Soko kuu la wilaya ya Liwale mkoani Lindi linakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo miundombinu duni kukidhi mahitaji ya wafanyabiashara pamoja na wateja wanaofika kupata huduma mbalimbali ikiwemo vyakula sokoni hapo. Hayo yamebainika wakati mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi alipotembelea soko hilo kujionea hali ya upatikanaji wa chakula.
Wakizungumza na mkuu wa mkoa wa Lindi, wananchi hao wamesema soko hilo linakabiliwa na changamoto ya ukosefu wa vyoo vya uhakika, hali inayosababisha kero kwa wateja wanaotumia soko hilo, hivyo kuathiri biashara zao na kuwa tishio kwa afya za wadau wa soko hilo. Kutokana na malalamiko hayo, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi ametoa maagizo kwa mkuu wa wilaya na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya hiyo ya Liwale.
Wilaya asimamie, aone kwamba ashirikiana na viongozi wa soko. Si mna viongozi wa soko? Asimamie kwa kushirikiana na viongozi wa soko, kuwe na vyoo vinavyoeleweka. Na sasa hivi swala la vyoo mnajua mnaweza mkamwambia kuna watu wana uwezo wao hata wakatengeneza vyoo vya kulipia vikawa visafi. Kuna watu wengine wangependa kwenda vyoo vilivyo visafi. Maana yake Watanzania tuna tatizo la usafi.
Ya biashara katika kulipia kodi zile tunakimbizana sana na maafisa biashara. Naomba tuwe na ule umoyo wa uzalendo, tulipe kodi. Tunaelewana jamani? Tulipe kodi, tulipe ushuru ule. Isiwe sasa ni kwa ajili ya kukimbizana na kupeana maneno mabaya, lakini tuone kwamba ni wajibu wetu.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amekagua hali ya upatikanaji wa chakula katika soko la mji wa Liwale na soko kuu la mji mdogo wa Kilwa Masoko na kuridhishwa na upatikanaji wa vyakula katika masoko hayo, huku Hamidu Wamo akieleza hali ya akiba ya chakula.
Mwambie hata wale wanaokuja kununua kwako wasinunue mahindi hapa alafu wanaenda kule kutengeneza sherehe na nini na mahindi hayo machafu. Washauri hivi, maana yake vinginevyo sasa hivi tuombee tu mvua zinyeshe ili walau yale mazao ya muda mfupi basi watu waweze kupanda na kupona.
Tunaomba kama kuna mahindi sehemu kwa ruhusu bila ushuru ili watu wapate mahindi bei nafuu kidogo. Hali iliyokuwepo ni ngumu.
Labda kwa wilaya hii hali ya chakula inaendelea.
Kwa wilaya hii mpaka kufikia mwezi wa pili mwa katikati itakuwa chakula hamna kabisa.
Saidi Kilumanga, Channel 10.